Michuano mbalimbali kuanzia fainali ya CAF na michuano yote ambayo walishiriki Young Africans kutwaa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo back to back FA pamoja na ngao ya jamii. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Nani anafuata kwenye kutambulishwa? Tusubiri hapa kuona. Anapeana mikono na Chumbe pamoja na Ndimu, kwa maana Zembela na Maulid Kitenge wako hapa. Nani anafuata kwenye mchezaji mwingine? Nani anafuata hapa kwenye utambulisho? Diarra ndiye ambaye anafuata sasa kwenye utambulisho. Diarra ndiye ambaye anafuata hapa kwenye utambulisho. Diarra anafuata sasa kwenye utambulisho. Mtazame Diarra, golikipa ambaye amechukua tuzo ya golikipa bora mara mbili mfululizo. Huyu ni Djigui Diarra, golikipa wa kimataifa, golikipa kutokea nchini Mali, wanamuita mdaka mishale wa Young Africans. Huyu ndiye ambaye amefanikishia Yanga kutoa ubingwa wa ligi mara mbili mfululizo, akisimama langoni akishirikiana na wachezaji wenzie. Tutashuhudia nani mwingine anakwenda kutambulishwa hapa siku hii ya leo. Tuendelee kuitazama Ayoma Media, tuko hapa kwa ajili ya tukio hili. Nani huyo mwingine anakwenda kutambulishwa hapa muda huu? Golikipa namba 2 wa Young Africans ambaye alikaa nje kidogo kwa majeraha na namba 2 akachukua Metacha Mnata, Abu Twaribu Msheri. Huyu hapa amerejea uwanjani, Abu Twaribu Msheri. Tunamtazama hapa na kumshuhudia hapa mchezaji huyu, golikipa mwingine wa Young Africans mahiri, ni mchezaji mwingine wa Young Africans ambaye alikuwa nje kwa majeraha, naye ametambulishwa katika jukwaa hili. Sio mara yake ya kwanza, alikuwepo pia msimu uliopita. Nani mwingine? Nani mwingine anatambulishwa hapa? Tutamsikia mchezaji ambaye anakwenda kutambulishwa hapa muda huu. Metacha Boniface Mnata, golikipa ambaye alisimama langoni kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya TP Englebert Mazembe kule Kongo, na akafanikiwa kuibuka na clean sheet na Young Africans wakichukua alama 3 pale Kongo. Huyo ni Metacha Mnata, nyanda haswa, golikipa kweli kweli. Unamshuhudia hapo, wanacheka pale Diarra Mwamnyeto na Misheri. Huyo hapo bana, tazama namna ambavyo anapokelewa na kina Kitenge pamoja na Zembwela. Huyo hapo Metacha Boniface Mnata.
Ndio.
Huu ndo msingi sasa.
Huu hapa.
Ukishakuwa na nyumba, ukishakuwa na msingi namna hii, ndio unaanza kuitengeneza sasa nyumba.
Ndio. Sasa unajua Yanga ndio timu ya pekee na ya kipekee na ya ajabu ambayo wewe hata uwe sawa na spika, lakini kama una kipaji utasajiliwa.
ndio ndio Sawa.
Sawa, Dennis Nkane naye ni mwananchi anatambulishwa hapa, Wonder Kid Dennis Nkane. Wanakuambia hata uwe mfupi vipi, lakini ukiwa na kipaji utasajiliwa Young Africans. Huyu hapa Dennis Nkane, huyu hapa Dennis Nkane. Tazama vibe lake kwa mashabiki pia. Ni mdogo kwa umri, lakini mambo yake uwanjani wanakuambia ni Wonder Kid wa Young Africans.
Njoo Dennis Nkane, msimu wako unakuja. Wananchi wanakutegemea.
Kwa ufundi wake washawahi kumtiaga mpaka guu la roho, lakini Mwenyezi Mungu bado akatutunzia kijana wetu.
Kabisa kabisa. Ndio.
Jezi mgongoni ya Dennis Nkane imebadilika, ni jezi nambari ya 40.
Na tumemshuhudia hapa namba 16 akivaa msheri. Kwa hiyo wamebadilishana, yeye anavaa jezi namba 40 sasa hivi, Dennis Nkane.
Mmoja kati ya vijana aliyeshika ligi vizuri sana kijana alisakata kabumbu ndani ya Yanga.
Nani tena huyo? Winga Farid Musa Malik anatambulishwa hapa. Wananchi wana vibe na kumshangilia Farid Musa Malik katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Farid huyo, jezi nambari 17 mgongoni. Farid Musa Malik anatambulishwa hapa.
Kitenge, hata kama shida karibu, niambie nikuletee Farid Musa na ndoa hiyo utakuwa
Farid namna ambavyo anasifiwa.
moja kati ya vijana wangu aliyeshika ligi kwelikweli. Hongera sana Farid Musa.
Kwa kumbukumbu tu, Farid Musa aliwahi kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania, lakini akarejea Young Africans na alifanikiwa kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya TP Englebert Mazembe na akafunga bao katika mchezo ule wakiwa ugenini katika uwanja wa TP Mazembe kule Kongo, na Young Africans wakaondoka na alama 3.
Historia inaonyesha alitolewa timu ya vijana na akaletwa timu kubwa, akaonyesha uwezo na kipaji cha juu sana.
Last born wa Young Africans, mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kwenye kikosi cha Young Africans, kama ambavyo wenyewe wanasema, Clement Mzize anatambulishwa hapa. Tunamshuhudia huyo Clement Mzize. Clement Mzize naye ni mwananchi, anaitwa Kinda wa Young Africans.
Mwenye jicho la kuona goli liko wapi, akiliangalia goli analijua lile pale. Tunakutegemea sana Mzize, msimu huu shughuli tunaenda kuianzia Tanga. Karibu mwanangu, karibu sana. Taka magoli mengi safari hii.
Ebane, alipokuja walimsimanga sana, wengine wakaongea maneno mengi ya shombo na dharau,
Ndio. Ndio.
Sawa, bado utambulisho unaendelea
cha Jumaa Aweso.
hapa Young Africans. Nani huyo? Ni waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala, ambaye wengi walimbeza wakati anatambulishwa, lakini balaa lake limeshafahamika. Wanamuita waziri wa maji Jumaa Aweso Joyce Lomalisa Mutambala. Anaitwa hapa na Maulid Kitenge. Tazama namna ambavyo amekwenda kuhug na Dacosta de la Vida, lakini pia akipokelewa na Maulid Kitenge.
Lomalisa sasa hivi ashajua Kiswahili, sema mambo.
Amezungumza Kiswahili hapo Joyce Lomalisa.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Dar es Salaam kuna maeneo mawili tu ambayo yenyewe ndiyo yana majina ya nchi.
Ndio. Ndio.
Kuna Argentina na eneo lingine lina jina la mchezaji wake Jesus Morocco.
Jesus Ducapel Moloko anatambulishwa hapa, winga kisheti wa Young Africans, winga msumbufu huyo hapa Jesus Ducapel Moloko akiwa anatambulishwa hapa. Tazama, amekunja pensi yake ile kama ilivyo kawaida yake. Jesus Ducapel Moloko huyo hapa ametambulishwa na wananchi Young Africans. Jesus Ducapel Moloko.
Kijana mwenye uwezo mkubwa, kasi ya hali ya juu. Ndio.
Sawa, tunaendelea kushuhudia hapa utambulisho wa wachezaji wa Young Africans.
Wa Benjamin Mkapa, na tunashuhudia nyota hawa wa Young Africans wakiwa wanatambulishwa hapa na Maulid Kitenge pamoja na Zembwela.
Wimbo unaitwa Kisiki cha Mpingo.
Kama kawaida wao, hii ni shughuli yao, na niliwahi kuwasikia wakizungumza kwamba hii mtu akiwaingilia labda kama wanataka kurogwa, hawa ndio wenye shughuli yao bana, Zembwela pamoja na Chumvi Maulid Kitenge, ni ndimu pamoja na chumvi.
Si mwingine ni kijana kutoka Zanzibar.
Anatambulishwa hapa Ibrahim Bacca, nyota wa Young Africans huyu, beki kisiki wanamuita Ibra Bacca Kitasa, beki la kuaminiwa la wananchi Young Africans. Ibra Bacca huyu hapa, Ibra Bacca huyu ametambulishwa hapa na wananchi Young Africans, amekuwa msaada kwa Young Africans sana. Tazama namna ambavyo amepiga salute, mbwembwe zake anazozionyesha Ibra Bacca. Huyu ni Ibra Bacca, amepiga salute na akaonyesha mbwembwe zao. Huyo ndo Ibra Bacca, kitasa cha Young Africans. Shughuli yake inafahamika vizuri sana, Ibra Bacca.
Mwagia maji haya.
Tunaendelea kusikiliza nani ambao wanakwenda kutambulishwa hapa. Crispin Ngushi bado ni mwananchi na tunashuhudia akitambulishwa hapa. Crispin Ngushi bado ni mwananchi. Huyu hapo Crispin Ngushi, tazama rasta zake namna ambazo ameziweka. Huyu hapa Crispin Ngushi bado ni mwananchi. Huyu hapa bana, jezi nambari 11 mgongoni, Crispin Ngushi.
Njoo mwanangu. Msimu wako huu ni msimu wako, tunaanzia Tanga. Haya, ananiambia inshallah.
Asante sana. Eh bwana, wananchi hana sifa ya kuongea sana,
Ndio.
Mchezaji mwingine tunashuhudia hapa, hizo sifa zake zinatajwa hapa.
Ngozi pale katikati, yeye huwa haongei,
Tunashuhudia utambulisho hapa ambao unaendelea, sifa kede kede zikitajwa hapa.
Nyumbani anashinda pale
Tamasha la siku ya wananchi limefana. Bila shaka ni Mudathir Yahya Abbas, nyota ambaye ametambulishwa kwenye dirisha dogo la usajili, akija na akifanya makubwa sana Young Africans. Mudathir Yahya Abbas, Mudathir Yahya Abbas na yeye ni mwananchi. Huyo hapo Mudathir Yahya Abbas. Tazama namna ambavyo ametambulishwa hapa na Maulid Kitenge pamoja na Zembwela. Alichokifanya kwa muda ambao ameingia uwanjani na Young Africans ni mchache sana. Ameendelea kuwatumikia Young Africans na bado ataendelea kuwa mwananchi mpaka pale wenyewe watakaposema sasa bas. Huyu hapo jezi nambari 27 mgongoni, Mudathir Yahya Abbas yuko hapa na yeye akitambulishwa.
Hongera sana mdogo wangu, moja kati ya wadogo zangu ninaowaamini sana. Magician, moja kati ya vijana ambaye wakati anaingia hapa Tanzania nchi ilisimama kwa muda.
Wewe bwana wewe.
Nchi ilisimama kwa muda. Mguu wake wa kushoto una tafsiri halisi ya uchezaji wa mpira. Ni basi tu Afrika, lakini kama tungekuwa Argentina basi tungemtaja huyu.
Mgongoni, kiungo mshambuliaji Young Africans, mchezaji kutoka ASEC Mimosas, mchezaji ambaye amecheza ligi ya Ivory Coast. Huyu aliwahi kuwa MVP, jezi nambari 10 mgongoni. Sawa, tunaendelea kushuhudia na kusikiliza utambulisho wa nyota Young Africans. Bado hatujasikia utambulisho wa nyota mpya wale ambao wamesajiliwa. Hao hapo nyota Young Africans wote ambao wametajwa mpaka sasa wako hapa.
Haijalishi utakaa macho kiasi gani ama utalala kiasi gani, ila kupambazuka kutakufika tu. Usiku wa deni huwa haukawii kucha. Haukawii kucha. Nimlete. Nimlete.
Khalid Aucho, daktari wa mpira, kiungo Young Africans, wanamuita Tank wa Young Africans, wanamuita kiungo asiyechoka, wanamuita Big Brain Defender, Captain Shark Dickson Job akitambulishwa hapa na wananchi Young Africans. The Shark likapitia na mwingine huyu Dickson Job, Big Brain Defender, yuko hapa Benjamin Mkapa akitambulishwa, anamwaga makopa kopa kwa wananchi Young Africans. Huyu ni Dickson Job, wanamuita Big Brain Defender.
Huyu mwamba. Huyu mwamba. Bana, huyu mwamba. Dickson Job.
Iko hivyo. Kuni ya akiba siku zote ndio inayoivisha chakula.
Wewe bwana wewe.
Nalikubali sana jembe langu.
Ndio.
Kama ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotupa sisi na ndivyo ambavyo jina lake lilivyo. Huyo hapa namleta kwenu. Ambavyo ilivyo na hivi ndivyo ambavyo naomba muipokee. Zawadi. Sijasikia. Zawadi.
Gift Mauya, Zawadi Mauya, kiungo mzawa, mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu Young Africans. Huyu hapa jezi nambari 20 mgongoni, Zawadi Mauya, wanamuita Gift Mauya. Huyu hapa na yeye ni mwananchi.
Koti la babu halikosi chawa bwana.
Ndio.
Asikwambie mtu kitu. Tumlete.
Utambulisho unaendelea hapa wa wachezaji wa Young Africans.
Ukae nayo Namleta hapa kwenu. Jitu la magoli. Musonda.
Kennedy Musonda, mchezaji kutoka Zambia aliyetokea Power Dynamo ya Zambia, mshambuliaji ambaye aliwapa furaha wananchi kwenye mchezo wa mwisho uliopigwa pale Tanga Mkwakwani baada ya kufunga goli la ushindi dhidi ya Azam FC. Huyu hapa Kennedy Musonda, nyota wa kimataifa wa Zambia, amecheza Power Dynamo ya Zambia, jezi nambari 25 mgongoni. Huyu hapa Kennedy Musonda.
Magoli yote yako safari hii.
Bwana, tunamleta kwenu. Tunamleta kwenu. Tunamleta kwenu. Tunamleta kwenu.
Nyota mpya wa Young Africans huyu hapa sasa kutoka Ivory Coast, ligi ya Ivory Coast. Zuzu Pacome Zuzu, jezi nambari 26 mgongoni. Pacome Zuzu huyu hapa anakaribishwa Tanzania akitokea ASEC Mimosas. Huyu ni Pacome Zuzu anakutana na utambulisho.
Mzito na vibe kubwa la mashabiki wa Young Africans. Zizu Pacome ni kama Zinedine Zidane Zizu.
Nafasi zake yeye ndiye anajua namna ambavyo kipaji cha soka kilivyowekwa ndani yake. Kibabage.
Huyu hapa beki mwingine ambaye amesajiliwa na Young Africans, Nickson Kibabage, alicheza Mtibwa Sugar, KMC, Singida Big Stars, lakini nje ya Tanzania pia alicheza. Ametambulishwa rasmi leo Young Africans, Nickson Kibabage. Mtazame umri wake, amecheza na kina Dickson Job, Kibwana Shomari, Dickson Job. Huyu hapa Nickson Kibabage, jezi nambari 30 mgongoni. Nickson Kibabage ni mwananchi.
Kabla sijakuachia nafasi hao wamba waliobaki, huyu Kibabage, Mkane, Jobu wana mtu mrefu mwenzao, naomba nimlete hapa. Kibwana
Kibwana Shomari, Kibwana Shomari, ni muda wake sasa wa kutambulishwa kwa mara nyingine tena kwenye jukwaa na tamasha kubwa la wananchi Young Africans. Huyo ni Kibwana Shomari, mali ya Morogoro, mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, jezi namba 33 mgongoni. Amecheza pamoja na Dickson Job, amecheza pamoja na
Karibu sana mwanangu. Ndio.
Chapa.
Anayefuata ni Maxi.
Mbappe wa Kongo. Mbappe wa Kongo, Maxi Nzengeli, mchezaji ambaye ametokea Kongo. Winga huyu amekuja kupiga katika ligi ya NBC Tanzania, Young Africans, jezi nambari 7 mgongoni. Tazama namna ambavyo amechomekea, pengine hii ni staili yake ya kuchomekea. Huyu hapa Maxi Nzengeli, nyota mpya wa Young Africans.
Chapa. Chapa.
Mtambulisho unaendelea wa wachezaji yao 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 Young Africans. Huyu hapa sasa naye ni mchezaji mwingine ambaye ametokea kule Ivory Coast, mchezaji mwingine ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu.
Yao Atola.
Tutaelewana tu.
Karibu sana kwa wananchi. Ndio. Anayekuja sasa ni Gift Freddy.
Bado Young Africans wanaendelea kutambulisha wachezaji wao hii leo. Gift Freddy, Gift Freddy naye ni mwananchi, beki la kutisha Gift Freddy, jezi nambari 37 mgongoni ni Gift Fred, huyu naye ni mwananchi akitambulishwa hii leo katika jukwaa hili la siku ya mwananchi hapa Benjamin Mkapa. Bado tutakwenda kuwasikia wengi na kuwashuhudia wengi hapa hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ebana, njoo. Sasa
Musa Yusuf Musa.
Hilo ni benchi letu la ufundi. Makofi kwa benchi letu la ufundi. Makofi kwa wingi wa benchi letu.
Yusuf Musa Yusuf, kocha msaidizi wa Young Africans, huyu hapa bana, naye ametambulishwa siku ya leo katika jukwaa na kilele cha wananchi.
Hao wote ni benchi letu la ufundi. Makofi kwao.
Benchi la ufundi la Young Africans hili hapa siku ya leo. Hawa hapa nyota wa Young Africans wakiwa jukwaani pamoja na baadhi ya wachezaji. Benchi la ufundi limekamilika pamoja na nyota wote ambao wamesajiliwa msimu huu kwa ajili ya mashindano.